Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa, kwa dini yangu ya Kikristo, naomba niamini kwamba nitakachokizungumza hapa ni kile kinachotoka ndani ya moyo wangu kwa imani niliyonayo mimi. Najiamini mimi ni mtu mwaminifu na mkweli, na huwa siwezi kubabaika na uongo uongo. Najiamini, hata ukinifanyia vetting mimi ndivyo nilivyo. Naomba nianze kwa kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimekuwa mbunge awamu hii ni ya tatu, bunge la Mama Makinda, bunge la Mheshimiwa Ndugai na sasa bunge la dada yangu Dr. Tulia. Kwa hiyo nina ka experience kidogo na nimekuwa kiongozi kwenye serikali. Kwa mandhari haya nayo yaona, kwa mazingira haya, kwa taarifa ya mwaka huu ya CAG, sijui nianzie wapi, lakini hatujawahi kufikia hapa. Tumeshawahi kufikia hapo kwa bunge la Mama Makinda, tulitoka saa 6 usiku hapa. Wabunge mliokuwepo enzi hizo, kina Mama Kilango mtanisaidia. Tulibishana humu ndani tukamaliza mjadala saa 6, Kigwangalla ulikuwepo. Leo watu tunachukulia taarifa hizi kirahisi rahisi. Ndio maana nimesema, Mheshimiwa Mwenyekiti, moyo wangu unavuja damu. Nimekuwa nikiangalia mjadala huu toka jana na leo, na ndio maana moyo uliniuma sana asubuhi napoona wabunge wanachangia mjadala huu kwa hisia kali sana, alafu wenzetu, wabunge wenzetu waliopewa dhamana na serikali kusimamia haya tunayoyasema, wanachati kwenye simu, wanaongea na simu na wanazunguka zunguka. Niliumia sana, na hata ukiangalia sasa hivi ndio mnaniangalia ninavyoongea, lakini wakati mawaziri wengine, wakati wabunge wengine walikuwa wanaongea hapa, watu wanaongea kama vile hakuna jambo kubwa kitaifa. Ya unaweza ukaangalia pale, nilikuwa namuona kaka yangu Mheshimiwa Waziri Mkuu angalau anaangalia, Mheshimiwa Mkenda Profesa anaangalia na Waziri wa Ujenzi. Wengine tuna chat, tunaongea ongea tu. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani. Ndio mmepewa dhamana kusimamia haya. Taarifa ya CAG rais amesomewa mwezi wa tatu, leo ni miezi 6. Mmefanya nini kwenye ofisi zenu? Hivi ni kweli katika instrument ya waziri ulipopewa pale wizarani hakuna namna ya kuwajibishana pale katikati? Hakuna management team mnaweza mkakaa mkasema hili limesomewa kwa rais kutoka kwenye CAG, muhusika ni fulani fulani, angalau mumfanyie uchunguzi wa ndani? Haiwezekani jamani, tumefikia hapa toka jana na leo, kila mbunge akisimama anaongelea hayo hayo. Sasa tufanyeje? Tunamshauri Mheshimiwa Waziri avunje baraza la mawaziri. Mheshimiwa Rais avunje baraza la mawaziri kuanzia kesho. Huo ndio ushauri wangu, kwa sababu ya moyo unaniuma sana. Sio kama naona wivu na mimi nilikuwa huko, sio nataka kurudi, hapana. Lakini tulipofikia ni pabaya, nchi inakufa sasa. Sasa twende wapi? Na nyie mnaotaka kuwajibisha watu hamtaki kuwajibisha. Wanafanya kazi mawaziri wawili, unamwona tu Mchengerwa huko anachukua hatua na nini. Sasa wengine ndio fanya nini? Hakuna kabisa jamani. Yaani hela zinaliwa hivi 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 hivi, alafu tunaenda kukamata wenye kesi za ng'ombe na kuku mitaani. Mawaziri mnakuja hapa mnajibu maswali, oh, huko atakayefanya hivi atachukuliwa hatua. Mbona nyinyi mmeshindwa kuchukua hatua? Mbona CAG ameenda maabara amepima malaria kwamba malaria ni hii hapa, sasa tukupe dawa. Hamtaki kuchukua hatua, hamtaki kunywa hizo dawa. Sasa tufanyeje sisi? Tufanyeje? Umeshapimwa, unaumwa malaria, unaumwa typhoid, unaumwa kisukari, ni kutibiwa. Sasa tunatibiwaje? Yaani tuwatoe wapi hao mashirika ya umma walioharibu hali hii? Tufanyeje sasa kama sio waziri mahusika ndio mfanye?
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mulugo, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utumishi Tawala Bora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nawaheshimu sana waheshimiwa wabunge, msitusonye, msitusonye kwa sababu sisi tuko huku mbele. Ni utaratibu tu, kesho na nyinyi mnakuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hii inayoelezwa kwamba ndiyo ambayo imekithiri kwa matumizi mabaya ya fedha zinazozungumzwa, ndiyo serikali iliyofanya kazi kuliko serikali nyingine zilizopita. Hapa kama kuna mbunge atashindwa kurudi, atashindwa kurudi kwa sababu zake yeye, lakini kwa miradi iliyofanyika majimboni kwetu haijawahi kutokea. Taarifa ya kwanza. La pili, Mheshimiwa, kesi ambazo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kesi ambazo zimefunguliwa na serikali hii.
Taarifa ni moja mheshimiwa, msinipotezee muda. Taarifa ni moja.
Taarifa yangu ni moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe taarifa sasa kwamba kesi ambazo zimefunguliwa na serikali hii kutokana na watu wabadhirifu, wezi, walaji pesa ambao tunawazungumzia hapa katika mwaka 21, kutoka mwaka 2021 mpaka 2023 mwezi Juni ni kesi 1790.
Malizia Mheshimiwa taarifa.
Katika kesi hizo
Oh, mwongozo mwenyekiti.
kesi 965 zote serikali imeshinda na watu wamechukuliwa hatua.
Mwenyekiti, kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu mwenyekiti.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, isielezwe hapa
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Waziri, malizia, malizia.
kama vile serikali hii ya awamu ya sita hakuna ilichofanya na ndiyo serikali ya watu wezi.
Kuhusu utaratibu Mheshimiwa mwenyekiti. Kuhusu utaratibu Mheshimiwa mwenyekiti.
Hapana, twendeni kwenye hesabu tutagundua kwamba kulikuwa na matumizi mengi na sasa hivi hali imebadilika.
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Asante Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mulugo, endelea na mchango wako, malizia.
Kuhusu utaratibu Mheshimiwa mwenyekiti. Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana tusijifanye ni mabingwa hapa kuelezea vitu ambavyo ni kama sio wengine hatujui. Jambo hili liko wazi. Ukianza leo kuanza kusema kwamba serikali hii imeleta fedha, nani asiyejua kwamba miradi inakwenda vizuri? Sasa kama hela zimeibiwa, si zipo, ndio maana tumesema zimeibiwa tu. Sasa hatuwezi kuingia kwenye chaka la kwamba hela serikali zimeibiwa eti kwa sababu hela zinakuja kwenye halmashauri. Sasa zingekuja nyingi zaidi ndio tungefurahi zaidi, lakini hizo zimeibiwa, lazima tuziseme. Mheshimiwa kaka yangu Simbachawene ni waziri wa muda mrefu na kuheshimu sana, tena ni waziri wa utumishi na ni mwanasheria. Nisingependa wewe ujiingize katika jambo hili wakati jambo liko wazi. Ni hivi, CAG ndio mkaguzi wa fedha za umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, amekagua, ametoa ripoti, imesomwa mbele ya rais na rais kachukizwa sana na jambo hilo.
Mwongozo wa mwenyekiti.
Sasa leo limekuja kwetu tunajadili, alafu mnatetea nini? Mnatetea nini? Kama ni hatua si mngechukua huko huko, sawa, singekuja hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tuwe huru tujadili jambo hili, ni kubwa na ni kubwa mno. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa.
Mheshimiwa Mulugo, taarifa kutoka Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumza hapa mapema kwamba bunge hili sasa hivi linageuka kuwa bunge la dunia, tunaonwa na dunia nzima. Muda wa kutoa maelezo mawaziri wanao kesho, wawaachie wabunge waongee. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba hivi tunavyozungumza taarifa za wizi zimeletwa na CAG, sio sisi wabunge, na akakabidhiwa Mheshimiwa Rais. Tunajua Mheshimiwa Rais anakozitafuta hizi pesa kwa shida. Sasa zinavyoibiwa na sisi tunakuja hapa, tunakuja kumsaidia rais. Tunajua kabisa pesa kaleta nyingi sana kwenye nchi hii, zinaibwa hizo hela.
Asante sana Mheshimiwa Mulugo, taarifa naipokea.
naipokea kwa mikono miwili na miguu miwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu ni kwamba naunga mkono azimio la kamati, lakini kabla sijaunga mkono, ninachotaka kusema ni Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu wabunge, jambo hili tukitaka kuweka historia ya bunge hili ni hapa. Hatuoni wivu kwa mawaziri. Mimi nimeshakuwa naibu waziri, sioni wivu, na hata mkinirudisha kesho naweza na naweza nikafanya kazi nzuri kuliko hiyo. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti najiamini mno. Mheshimiwa Mwenyekiti, najiamini kwa sababu ni kuchukua hatua tu, hakuna kingine. Leo mambo yanaenda hovyo hovyo na holela holela katika namna hii, haiwezekani mheshimiwa. Ndio maana nimesema toka mara ya kwanza, kwa nini serikali haitaki kuwajibisha watu wanaoiba hela? Tukimbilie wapi sisi?
Wale wananchi hawana nguvu ya kuja bungeni kuongea hapa, wametuchagua sisi tuje tuongee haya, na huko hali ni mbaya jamani. Hebu naombeni tuchukue hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana jambo hili, Mungu asimamie hii nchi jamani.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Philip, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Ole Sendeka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nimpe taarifa rafiki yangu. Hayati Edward Sokoine aliwahi kusema umefika wakati wananchi wanashindwa kutofautisha kati ya viongozi wa chama na viongozi wa serikali kwa upande mmoja na walanguzi. Mwisho wa kunukuu. Kama rais alifika mahali akatumia lugha ya kusema stupid kuonyesha hasira dhidi ya mafisadi wanaomwakilisha rais hapa na wanaowakilisha serikali hapa ni mawaziri. Na sisi mnasema kukiri upungufu si dalili ya kushindwa, bali ni ishara ya kujiimarisha. Walio wadogo zenu wamefanya uhalifu, sio nyinyi. Kwa nini hamtaki kujipambanua kwa kusimama kusema mimi nina wahalifu hawa, watuhumiwa hawa, ninakusudia kuchukua hatua kesho kutwa ili mambo haya yakome yasirudie? Kwa nini mnapiga dildaling hapa?
Asante Mheshimiwa Ole Sendeka, umesikika.
Tamkeni kauli ya kushughulika na mafisadi, tutakuwa pamoja. Hamtamki. Sisi tulikula kiapo. Cheo ni dhamana, sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kutoa rushwa.
Asante Mheshimiwa Ole Sendeka.
Na ninyi mmekula hivyo hivyo, na ninyi sio sehemu. Lakini mkinyamaza watu watashindwa kuwatofautisha, wataona na ninyi ni wabia. Kitakachobaki kuto kujulikana ni kiasi cha manufaa mliyopata.
Asante Mheshimiwa Ole Sendeka, naona unakimbia muda.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Mulugo, taarifa unaipokea?
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa mbunge, hamna taarifa juu ya taarifa.
Mheshimiwa, taarifa ya Mheshimiwa Ole Sendeka naipokea kwa 100%.
Tunamrushia kwanza mchangiaji.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naomba umalizie mheshimiwa, muda wako umeisha.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, nimeongea dakika 6 tu. Huku kote ilikuwa ni wengi.
Malizie muda wako.
Mimi sijaongea bado hata pointi zangu bado.
Naomba umalizie muda wako umekwisha ambao umewekwa.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Naona muda umeisha.
Mheshimiwa, nimeshindwa kuongea, nimeghadhibika.
Pole.